Naam, mtazamaji, utatuwia radhi. Nimekuaga kitambo pale nilipomaliza taarifa nikakwambia narudi muda si muda, lakini naona imekuwa siku nzima, lakini tupo hapa hapa bado studioni. Kudzacha hii bado yaendelea, na sasa tunaingia kwenye mduara Mama Maliwaza. Tayari Rashid Mwamkondo amefika, Mama Maliwaza naye mshauri wetu mkuu pia ameweza kufika. Rashidi, sijui nikuulize za wapi, kama umelala ukamka vizuri ama kwa kombokombo, manake ama Rashidi unkuja na nuksi huku kuchelewa kwa leo huku. Hey. Mwamkondo karibu.
Yaani Kamche mimi ni swara. Hauja ni shopoa. Hauja ni shopoa. Lakini niko poa kama unavyoniona. Unajua by the way, mimi ikifika Friday huwa nafurahi sana kwa sababu si mchezo kurauka kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 za usiku. Wakati wengine wapalilia, wakati wengine waondoa magugu, mimi ndo huyo narauka. Lakini nashukuru Kamche, nimelala vizuri, nimelala kitandani, nimeamka vizuri, na mpaka sasa niko studio B.
Shukran sana kwa kufika Mwamkondo. Ijumaa iliyopita tulikukosa sana, lakini kama unavyojua lazima boy child awakilishwe, lakini sasa Mwamkondo amerudi na amekuja na mazito. Sitaki kuyasema sasa, atasema mwenye mama shikamo.
Maraba.
Nikuulize za wapi naye?
Kote kote kule wapenda.
Haya, baridi bado unayo ama siku hizi ulipata kijijoto?
Ajua tu kuna duve pia paka mzee unywa maziwa.
Na kuona leo umepanda stairs.
Kamche wewe wapenda kunichokoza kweli. Mara nyingine ukapandishwa madaraka.
Si ndio leo mpandishwa madaraka naona. Mwamkondo, acha nikupe usukani, sijui kama kwenye mduara Mama Maliwaza leo tuna topic ipi, maana unasema tunayo moto moto, mimi nasikiza tu.
Kamche ashani visha lemba la ukoka hapa, nyasi kibao juu ya kichwa zimejaa. Mtazamaji, lakini mahali popote ulipo, ikiwa hivi sasa ni saa 2 bado dakika 5 saa za Afrika ya Mashariki, ni furaha iliyoje tunapoingia kwenye awamu ya pili ya kipindi Kudzacha, ikiwa ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi Julai mwaka 2022, na tunaingia kwenye sehemu ya mduara wa Maliwaza. Hapa mtazamaji, wa tunajadili masuala ya kijamii kwa njia moja ama nyingine, wewe ambao unayetutazama yanakufaidi. Na leo mtazamaji, kuna swala muhimu ambalo tunataka tuziangazie. Unajua Kamche na mama, ndani ya majumba huwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Utakuta kwingine labda Rashid kaoa, ndani ya nyumba ana mke wake, au kaolewa, mke pengine Kamche kaolewa, lakini kuna wakati unaona kuna tofauti vile walivyochumbiana, vile walivyooana ni tofauti na jinsi mambo yalivyo kwa sasa. Yaani unahisi kwamba penzi kidogo limepungua. Kama Kamche alikuwa amezoea kwamba kumpiga busu mume wake, baada ya kipindi fulani lile busu linapungua, vyakula vilikuwa vikipikwa vizuri, baada ya muda vinapungua. Lakini yote tisa, mtazamaji, 10 asubuhi ya leo tunataka kuzungumzia swala pengine kama wewe una mpenzi wako pale ndani, ama pengine kama una mke wako ndani ya nyumba, hivi utajuaje pengine kama hakupendi tena? Aidha ni mimi mume, labda unahisi kwamba kuna vitu Rashid anafanya, Rashid siku hizi anipendi tena, ama kuna vitu Bridget anafanya, unajua Bridget siku hizi anipendi sana. Ndio vitu ambalo ama ndio swala ambalo tunataka kulijadili asubuhi ya leo ndani ya mduara wa Maliwaza. Na moja kwa moja, Kamche siku hizi yenyewe nimegundua unipendi.
Ala, unjua vipi? Unjuaje?
Yaani Ijumaa hukuniona unkaa mpaka mfikala wankona ndio joro kaka.
Kwanza nilitafuta boy child mwingine, yani niliona kama aniletea kambe za kuleta, ati wanringia ringia, ati wanyobeza nyobeza, nasema huyu anijua ama yanitambua.
Mwenyewe nakuona sijui ulikwenda Uhuru Gardens kule wajienjoy kabisa.
Kisha uliona nilipiga picha na Mekatilili wa Menza.
Nikuona lakini nimekati.
Yaani lazima tuwakilishe woman warrior Mekatilili wa Menza. By the way, ile ni great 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 grandmother. Kama alikuwa hujui, mimi ni hicho kizazi chake mpaka saa hizi bado tupo twawakilisha.
Wewe ndio kitukuu.
Kitukuu kilembwekeza kitukuu chote cha mwisho.
Haya, hebu
Kizazi huko mwisho. Ile ile ya mwisho ile kabisa. Sijui kama nitapatana na tanambia kama mimi nitakuwa naitwaje sasa kama Mekatilili wa Menza alikuwa kwa hizo enzi za kina Jomo Kenyatta, sasa hizi mimi nitakuwa naitwa nani?
Kamche. Kamche, kama kwa mfano, nimetoa tu mfano, najua unipendi. Kwa mfano sasa mimi mumeo pale ndani ya nyumba.
Lakini huwezi kuwa mume wangu.
Najua unipendi, najua. Hilo nishaliweka wazi, mwenyewe ampenda Owen. Sasa Kamche, pale ndani mimi mume wako mfano, hivi utajuaje kama sikupendi tena mimi? Kukuzalisha sana?
Kuzalisha sana, kwani ilikuwa mimi niko wapi sasa hiyo ukinizalisha sana? Kwani nitakuwa, kwani ilikuwa ni mtungi wa maji tu afanywa kumwaga maji hivi. Ukijaa wasema unjaa, wewe fanya makini.
Tuacha.
Sasa Mwamkondo, kuna mambo ambayo sisi kama wanawake ama mimi mwenyewe naweza sema huwa na nitakuwa naangalia. Sijaolewa, lakini nikishaolewa nitakuwa naangalia. Mimi disclaimer tayari naiweka. Vile utakavyoni treat kuanzia siku ya kwanza ndo waja sasa wajanitongoza, vile utakavyoni treat kuanzia siku ya kwanza, utakavyojieleza, utakavyojionyesha, mimi nitakujua wewe hivyo sasa. Kama utakuja badilika huko mbele mbele, utakuwa umejiuza. Kwa hivyo ukija kwangu njoo kama wewe Mwamkondo, kama wewe mchoyo, njoo mchoyo, nijue wewe mchoyo kuanzia mwanzo. Mwamkondo kama wewe wa kuniambia good night kila usiku, niambie njoo hivyo hivyo na nijue good night hizo zitaendelea, hata kama tuko kitanda kimoja utaniambia vile vile. Mwamkondo kama utakuwa unataka kunipeleka out, jua utakuwa ukinipeleka out, usipunguze. Mwamkondo kama wewe ndo kununulia gift, usije ukapunguza kununua gift. Kwa hivyo utakavyokuja, ndio maana nawaambia siku zote msitudanganye sisi watoto wa kike, msitudanganye. Kama unazo pesa njoo njue kama una pesa tayari, kama hauna njoo njue kama hauna pesa. Nikikubali ama nikiingia ndani ya ile ndoa, wanasema kuingia kutafuta mume ama kutafuta mke kama kuingiza mkono kwenye kiza. Kutoka na shetani ushatoka na shetani, ukitoka na mume ushapata mume, ama kutoka na mke ushapata mke. Sasa vile utakavyokuja, mwache kudanganya na Mwamkondo ati hapa oh, umdanganye mtoto wa kike sijui mwambie nini. Njoo mkweli, jionyeshe sura yako kamili nikujue wewe ni nani. Kisha sasa ukibadilika kule mbele mbele nitajua huyu yabadilika kwa sababu pengine hanipendi, ama alikuwa yajifanya, ama ampata mwingine.
Ndio.
Mwamkondo.
Mama Kamche amekuja na nukta muhimu sana sana sana.
Namsikia.
Ati anasema kama nimezoea kumwambia good night niwe niendelee hivyo hivyo. Sasa kama mama pengine jino la uma nitamwambiaje? Jino la uma mamangu.
Andika message mama, kwani si simu ziko? Hata kama ziko pamoja na hiyo nyumba.
Yaani twalala naye kitanda kimoja pia nikuandikia ujumbe ati good night.
Ehe.
Kamche wewe.
Mama ya Kamche atanishinda. Hebu tuje kwako mtu mzima mama. Hivi utajuaje kama penzi ndani ya nyumba, mimi mume simpendi tena mke wangu, kuna nini ambacho nitakuwa nakifanya mpaka kitaonyesha kwamba kumebadilika mahali hapa, ama yule mke wangu kuna kitu atakuwa ananifanyia, kumebadilika mahali, sivyo tulivyochumbiana, sivyo tulivyooana.
Ni kweli vile umesema. Hauwezi kuanza penzi vile lilikuwa likose kubadilika, manake kuna kuzaa, kuna kuangalia mafanikio yenyu ya maisha ya ndoa, lakini sio kusema eti kukiwa na mambo kama yale ya mipangilio unasahau kama kuna mapenzi. Kuna wamama wakibeba mimba hawataki kuona ume zao kabisa, si hawawapendi, wanawapenda, lakini kuna kisababu kile kinafanya awe hataki kumwona mume wake. Aya, kuna pahali pia wamama naye saa kunyonyesha wakubebibebi watoto wao, ikifika penzi pia upungua, likawa mzee amepunguziwa yale mahuba ya kuambiwa mpenzi karibu, mpenzi nini. Lakini kwa sababu ni mambo yako katika ndoa, nyinyi wenyewe mnataka muyajue na muendelee. Unaweza toa shauri, mwambie mke wangu ndikuwa nikiingia wanishikia koti, mke wangu ndikuwa nikiingia wanaambia moja kwa moja ingia bafu. Lakini kwa sababu pale kumeongezekea familia ingine, kuna watoto, haezi kimbilia koti akamwacha mtoto ende akashike gasi, ama amwachilie mtoto ende aguse kitu chochote cha moto cha kumdhuru mtoto. Kwa hivyo pale wewe ukiwa mke ambaye umeolewa, unataka ufahamu mapenzi yana mzigo wake wa kubeba, na sio huo mzigo ni kukaa chini kuangalia huu mzigo tutaufanyaje ili penzi lisivivie kabisa. Mtakuwa wenyewe mwajua, watoto wakishalala, kumbuka mpenzi wangu uliingia, sikukusalimia wala sikukaribisha vile inahitajika, kwa sababu nilikuwa na shughuli za watoto. Saa ingine umeingia niko bafuni naosha watoto, saa ingine umeingia na kuandalia, saa ingine umeingia napanga vile utakwenda kazini kesho. Kwa hivyo pale penzi limekosa wakati, sio limevivia, limekosa wakati. Na wengi husema limevivia kwa sababu wewe ukikaa leo mume wako ingie labda kazini kakutana na fadhili, mitambo si binadamu ikaleta patashika, patashika. Akija mwenyewe kichwa cha muuma nchoka, wewe akiingia anakuja apumzike, afikirie wapi palikwenda makosa, wapi palikuwa. Oh, mama usharuka, oh, lipitia kwingine. Naona siku hizi penzi linakwisha. Mapenzi ni kujuana. Mapenzi ni kujuana, kama vile mtoto wako ukimlea Hata madaktari ushangaa, wewe ukimpeleka tayari hospitali utamwambia daktari, huu mtoto nahisi ana tonsils, na bado wewe si daktari, kwa sababu umekaa naye mpaka uko ukimwelewa. Akiwa na furaha wajua hamna pale panapomuuma, akiwa na unyonge utamtafuta ni wapi huu mtoto leo, mbona hana furaha? Kwa hivyo penzi ni kitu cha kutafutana na kuelezana na kukaa chini, kulipamba lisiwe la kuzimia wala lisiwe la kupotea, wala lisiwe tukiingia ndani ya nyumba kila saa, oh, mbona leo kunchumu, oh, leo mbona kunibebea zawadi. Kuna wakati ya zawadi, saa ingine jambo hutokea kighafla, mume akapitapita pahali akaona engeze stoki ya chakula, kwa sababu labda yeye kaambiwa kazini mshahara utachelewa. Pale ukiingia ndani ya nyumba, mama badala ya kuuliza kwani leo msahau kuniletea zawadi, ndiye akufafanulie ile, oh, leo kuniletea zawadi na pia unkuja unchelewa, kwa hivyo umepeleka kule, we upeleka. Hivyo ndio twaua penzi sisi wenyewe kina mama na kina baba pia. Ukitoka kazini japo unaudhika, saa ingine unakaa unamwai mama, ambie leo siku yangu kazini haikuwa nzuri. Pale atakuuliza kulitokea nini, sababu ilikuwa ni pole mume wangu, maisha huwa hivyo. Kwa hivyo utajua leo mume wangu hajaingia kwa furaha kwa sababu kuna hili na lile
Ni kama hapa tunakubaliana kuhusu swala moja, Kamche na mama, kwamba mabadiliko ndani ya ndoa yapo. Sijui kwanza tuanze na hapo, mabadiliko yapo, jinsi ambavyo tutachumbiana, tutaoana na miezi ya kwanza tutakavyoishi na vile itakavyoendelea itakuwa tatizo. Lakini Kamche, nimekuja gundua kwamba je, zile changamoto ambazo ziko ama yale mapungufu ambayo yanatokea, unajua sisi sote ni binadamu, hatuwezi kuwa straight hivi, lazima kuna mapungufu.
tofauti.
Je, pengine Kamche, wewe kama mke pale ndani ya nyumba upungukiwe ama mimi mume nipungukiwe, ni sababu tosha ya kuonesha kwamba penzi limepungua kwako ama sikupendi tena?
Aha, ndio nilikuwa nataka kumjibu mama, mimi nimwambie mama, hata kama twasema kama alikuwa ananipatia zawadi, usiache kunipatia zawadi. Simaanishi kama alikuwa ananipatia zawadi kila siku. Bila shaka alikuwa ananipatia zawadi pengine kama ni mwezi baada ya mwezi ama baada ya miezi miwili, waona vile tunavyochumbiana. Sasa si kwamba ati nitakushika matai nikwambie zawadi yangu iko wapi leo. Lakini mama, ninakaa mwezi wa kwanza hamna zawadi, mwezi wa pili sijakumbukwa, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, kwani mama hizi pesa zako zilikuwa zilikwisha tangu miaka iliyopita ama ni vipi? Manake kama kweli wampenda mtu, pia akili yako itakuwa ya kugonga, yasema kwamba kuna kitu kwa namfanyia, japo nimepunguza sasa, lakini sitaki kiishe, manake bado yule nampenda. Mimi mwenyewe kama mwanamke nitakuwa nang'ang'ana mimi pia kujaribu kuhakikisha kwamba yale ambayo nilikuwa nayafanya tukichumbiana hayapungui, na kama yatapungua hayatakwisha. Maanake kama pale kuna kupungua na kuna kwisha. Watoto wakija ni sawa, kuna ile majukumu mengine yataongezeka. Maanake kama ilikuwa ni pesa twapata, haina majukumu mengi. Kwa sasa watoto wameingia, maybe mwataka kufanya miradi tofauti tofauti katika kuwekeza maishani, utaona kuna upungufu fulani wa yale mambo ambayo alikuwa mafanyana, ambayo alikuwa anasema kweli huyu najua yanipenda, kama ni kutaka kuwa na wewe kila wakati, kama ni pengine kusema twende out, kama pengine ni kusema wacha tufanye hivi na hivi. Lakini kwa sababu majukumu yameingia, twajua kwamba sawa yatapungua. Si tarajii kwamba vile alikuwa anafanya kila siku atanifanyia hivyo, lakini si kwamba iache mama, si kwamba iache. Sasa kama mimi si mimi unayenishumshumu ukiniambia good night, utakuwa mshumshum nani jamani? Kama si mimi ambaye utakuwa wasema I want to spend time with you, itakuwa wa spend time na nani? Yani kama wewe uko weekend imfika Jumamosi, japo tuna watoto, lakini unajua naweza watayarisha nikawaweka sawa.
Ya chokore,
Kama tutasema tutawaacha nyumbani na yaya, mimi na wewe tuweza sema tutoke tuende tukapate wakati muda wetu kando, kisha nitajua bado huyu anatamana mimi, huyu bado ana hamu na mimi, huyu bado yataka vile kwa kinaambia yataka kuspend time na mimi mpaka leo hii bado. Lakini kama hata kama ni watu waache kusingizia majukumu ya nyumba. Mimi mama hapo ndo sitaki utapata ruhusa kabisa, watu waache kusingizia majukumu.
majukumu ya nyumba ni lazima. Kamche, unajua sisi sote tumetoka kwa familia tofauti na sisi sote tumelelewa tofauti. Wanaume si wengi wa kutaka kuwekeza ama kujenga boma akaropokwa ama akamwambia mke wake nitaka kufanya jambo fulani. Wao ungoja likishaiva ndio alitoe. Kwa hivyo labda yeye amejipanga, ataka labda atakukundia gari kuliko auti zile wapelekwa kuliko ni maua yale watamani. Lakini yeye hataki kukwambia mama nani ama Kamche nitakununulia gari. Yeye yaekaga siri, mwanaume akaja akaifanya kama surprise.
Kwa mke wake. Penzi kubwa sana. Wanaume si rahisi akitaka kumfanyia mke wake kitu thabiti, kitu cha maana, kitu kikubwa la kufanya lile penzi liwe zito mno, akaropokwa. Manake wao wenyewe ukwambia, sitaki kumtamkia mke wangu, naweza lemewa kukifanya kikafika mwisho, atandharau, na hapo ndio penzi huanza kupungua. Uliniambia utandia gari, kumefika miaka 5 hujanindia gari, mme gani wewe? Mbona fulani alindiwa gari juzi? Hivyo sasa wanaume wengi wale wataka kudhibiti nyumba zao, ama mwanamke ule ataka kumdhibiti mume wake atosheke na lile penzi lao. Wengi sisi wanawake uropokwa, lakini wanaume si rahisi wao kusema. Manake leo ukija hata mume wako hajakwambia nini, akiwa mlango, baby ni chu, leo nakupikia biriani. Lakini kama ni mwanaume uandaa kwanza, akaiweka mwenyewe, ukija, leo mke wangu, leo umenikumbusha wakati ule tukioana. Manake hivyo ni vitu vya kurudisha penzi lirudi karibu. Sikutegemea, kwani ulikuja saa ngapi kutoka kazini? Ukaingia jikoni ukatengeza hivi, ni mfanyikazi. Mume wangu mimi napenda kukuhudumia mwenyewe, niliona nifanye hivyo ufurahi. Lakini wao wakitaka kufanya kitu hawakimbilii vile, wanakaa mpaka wewe akija akwambia surprise, atingisha funguo za gari.
Aya, na ije hiyo surprise.
Leo umetoka kazini umekuja na gari ya kazini, akwambia mke wangu si gari ya kazini yako, hebu toka nje ukaione. Hiyo ni surprise kubwa nafanya.
Kuna swala Kamche amelizungumza na nadhani wazungu wanasema she's making some senses.
Angalau.
Wajua katika mapenzi mi husema siku zote ni kama teknolojia. Kila siku kuna uvumbuzi mpya. Na hapa si ndo tunapotea. Mara nyingi mtu amemwoa mke wake, yani ile design ya kwanza alipomwoa ni hiyo hiyo mpaka 1963 of which haifai kuwa hivyo.
Ni kweli.
Leo badilisha, kesho iwe bora zaidi, kesho kutwa iwe na bora zaidi. Kwa hiyo mimi nakubaliana na Kamche, si kwamba ati nimeanzisha kitu fulani kwa mke wangu alafu ikifika mahali fulani ati nabadilisha. Kwani sikujua nikimwoa Kamche kwamba Mwenyezi Mungu ataleta baraka ya watoto? Leo hii kazaa eti nianze kumbadilikia kwa sababu kazaa. Hapana, hilo nilijua litaweza kutokea. Alafu pia sisi wanaume, mama, swala jingine linajitokeza hapa, si kwamba ati mimi mke wangu aniambie nimfanyie vitu fulani. Wajua wanawake wengi, mwanamke ni kama sungura ama tule tupaka tudogo, yani wakati wote unafaa umbembeleze bembeleze.
Mjanja.
Mimi nitachukua hiyo pati ya sungura akiwa mjanja. Hiyo ya paka.
So hata usingoje mpaka akuelezee. Ndio hapa nakubaliana na Kamche, vitu kama hivi mama vinapopotea, ndio huyu mke naye atajiuliza swali. Sasa kama huyu mume wangu vitu kama hivi anifanyii mimi, hiyo avifanyia wapi? Hapo ndo ile notion yaje. Anyway, huko kuna Bridget huko. Unajua hilo jina ndo nalishika leo hilo, ama mengine bado sijayashika.
Ehe.
Alafu kisha mama.
Nimekupata, ngoja kidogo nimwambie Rashidi. Rashidi, wakati tukichumbiana ni mimi na wewe, hakuna chochote cha kutufanya tusilale saa 10, tusilale saa 8, tusilale saa 3 mapema.
Ndio.
Lakini penzi vile unasema lina vitu vyake vya kuongezea likawa na uzito zaidi. Huwezi niambia ati leo mtapata mtoto, hata wewe mume kama hujapata mtoto, mke wako hajapata mtoto, mmepata mtoto wenyu wa kwanza, ati penzi litakuwa liko juu. Kila mtu akili yake ataelekeza kwa mtoto. Utagawa yale mapenzi kidogo umpe ule mtoto, baba pia atagawa mapenzi kidogo kwa ule mtoto. Muone mtoto wenyu amekuwa vizuri. Akilia tu, baba nani, mbona mtoto alia, mbona hivi? Pale mtakuwa hamuna yale mapenzi mlikuwa saa yote mkiingia ndani ya nyumba mkigongana, Rashidi. Kwa sababu huu mtoto pia ana nafasi yake ya mapenzi. Na pia vile huwezi niambia Rashidi leo hii wanawake wote wako hivyo. Anapopata mtoto wake ati wewe umletee mambo ati ni chum baby ni chum. Na huo mtoto pia sasa ndiye amepunguza lile penzi likawa zito zaidi, kwa sababu leo hii mlikuwa amepunguza, samahani, amepunguza lile penzi lake na mama kwa baba na mke wake, kwa sababu yeye ndiye amebeba lile penzi lililokuwa pale likatoka kidogo, na pia kuja yeye amezidisha penzi mara mbili.
Amepunguza ama ameongeza?
Manake ungekuwa huna mtoto, ungekuwa leo ile nyumba ina starehe, na leo wewe ukija ukute mama mtoto hajamlinda ule mtoto vizuri, utaanza Penzi ndio sasa lenda chini. Mbona wewe ukuacha zile shughuli ulikuwa ukifanya mpaka mtoto ameungua? Wewe mbona ukuacha hizo shughuli kwanza ukamwangalia mtoto? Mimi ningevumilia hata kama chakula ungepika tule saa 3 ya usiku, kwangu ni sawa. Kwa hivyo Kamche, pale umechukulia ati penzi daima milele milele liendelee vile mlivyolianza, haiwezekani. Hata ukafanyaje mtoto wangu, haliwezekani.
Ndio mama ni
Kwa sababu nakwambia vile, kwa sababu kuna vitu vingine Mungu pia ametupangia la kufanya lile penzi likawa zito. Kukaa ukapata mke mwenye busara kuja, oh baby njoo, akwambia ah, baby kwanza kidogo kaa hapa, mama nimeongezewa mshahara kidogo na wewe huko. Yani mwambie numbers, wajua nyinyi numbers ndio mnaogopa.
Na sisi twazitaka sasa hizo namba.
Wamwambia tu nimeongezewa mshahara kiasi. Je, mke wangu hebu kaa hapa tupangeaje, tufanye nini? Pale mmeona penzi liko kando kidogo, mnakaa mna focus ndio muishi vizuri. Kwa hivyo lile jambo mtakalofanya ndio litaziba lile pengo la penzi kupungua.
Mama, mimi wasiwasi wangu ni kwamba wanaume wasichukue hili swala la kwamba majukumu yameongezeka, ati watoto wamekuja, tufaa tufanye uwekezaji, tu invest huku na kule. Wasichukulie ile kama excuse ya kwamba sitamfanyia mimi. Manake kuna hatari ya kuna hatari ya kwamba mwanamke akose kuona, akose kufahamu kwamba huyu mume hampendi tena, kwa kisingizio cha kwamba majukumu yamefika na kwamba sitamfanyia vile nilivyokuwa namfanyia. Manake pale kama mimi kama mwanamke nitachukulia kwamba oh, ni majukumu ndio yameongezeka, ndio maana mume wangu siku hizi hanifanyii hivi na hivi. Kuna hatari kwamba naweza kuwa nadanganywa, naweza kuwa hata hanipendi tena, nipo tu pale kama sanamu, lakini hata hisia hazipo tena. Sasa ndio sisi tunataka kusema hivi, twajua kwamba majukumu yapo, lakini usiache kabisa yale uliokuwa ukinifanyia hapo awali, usiwache kabisa. Kupungua yatapungua na nitaelewa. Maanake utasema kama nilikuwa na kununulia wewe, watoto pia wankuja nao nafaa niwatengenezee. Kama nilikuwa na kushughulikia, kama nilikuwa tuenda out sana sana na wewe, watoto wankuja pia nao wanataka wafanywe, nitaelewa. Lakini usiwache mama, pale tunaposema isiwachwe.
Kuachwa ni lazima litaachika. Unajua kwa sababu ya nini Kamche? Tuna vitu vitatu. Ulewe na mamako ni ya kwanza, maisha mengine yale. Ukija maisha ya pili, kutafuta mchumba ni maisha yale wewe ulilelewa na mamako na babako ukayaona vile walikuwa. Ya tatu ni maisha yako sasa, unajitegemea binafsi.